Mwishoni mwa wiki hii iliyomalizika, Tanasha Donna amefanya interviews kadhaa huko nchini Kenya, ikiwa tu ni mwendelezo wa media tour kwa lengo la kupromote wimbo wake ambao unaitwa Sawa. Sasa amefanya interview na kituo cha Pwani FM, lakini vile vile amefanya interview na channel ya African Celeb ya huko nchini Kenya, na ameongea vitu vingi sana. Kama unavyofahamu kwamba mbali na kuulizwa maswali kuhusiana na wimbo wake, lazima kidogo watu tutaka kujua maisha yake, lakini vingine vingi sana ambavyo vinamhusu. And of course Diamond Platnumz huwezi ukamkwepa kwenye maisha ya Tanasha, kwa sababu tunaelewa amekuwa naye na watu wengi pengine wamemfahamu kupitia Diamond, au vipi? Of course ameweza kuongea vitu vingi, lakini utakumbuka Tanasha alishawahi kuonekana kwenye video ya ALIKIBA na Christian Bella, wimbo unaitwa Nagharamia, na miongoni mwa vitu ambavyo ameulizwa ni kuhusiana na maisha yake ambayo alikuwa anayafanya kipindi kile kama commercial model, au sio? Na ameeleza vile vile kiasi cha fedha ambacho alilipwa na Ali kwa yeye tu kuweza kuonekana kwenye video hii ya Nagharamia. Na kama ulikuwa ufahamu, anasema yeye alikuwa ni mtu wa kuchagua sana, hakutaka kuonekana kwenye video zile ambazo pengine zitamshushia heshima, na ndio maana kwenye video ambazo umemuona Tanasha ameonekana yeye kama video vixen peke yake, na haji address kama video vixen, anaji address kama model tu, au sio? Na kikubwa ambacho amekizungumza kuhusiana na wimbo huu wa Nagharamia, anasema alilipwa USD 1500, kwa maana ya dola za Kimarekani 1500. Kwa haraka haraka ni kama zaidi ya milioni 3 za Kitanzania. Ndio hela ambayo alilipwa kipindi anaonekana kwenye video hii ya ALIKIBA na Christian Bella. Na anasema kitu ambacho alikuwa anakiepuka ni kwenda, unajua kuna zile videos unakuta wadada wengi labda wanacheza, wana track na nini. So yeye anasema kama msanii alikuja na aina hiyo ya video basi hapana, alikuwa hawezi kufanya. So ili Tanasha umpate aonekane kwenye video yako kipindi kile, basi ilikuwa lazima usimweke mrembo mwingine yoyote yule, lazima yeye tu ndo aonekane kwenye hiyo video kwa sababu ya kulinda heshima yake, au sio? Kitu kingine ambacho amekiongea ni kuhusiana na familia yake kiujumla. Unafahamu ana mtoto, sio? Na mtoto huyu kama unakumbuka aliongea kwenye interviews zilizopita kwamba yeye anamlea peke yake. Upande wa baba kidogo masuala ya malezi hayako sawa, kwa maana ile child support Diamond haitoi, kwa mujibu alichokiongea kwenye interviews zingine zilizopita. So ameliongea hili leo vile vile kwenye interview na kituo hiki cha Pwani FM, akisema kwamba Diamond kama kweli amefunzwa vizuri kuwa baba, basi anaamini utakuja wakati ambao yeye mwenyewe ataona kuna haja ya kumkumbuka ama kukumbuka kwamba kuna mwanaye yupo nchini Kenya na anahitaji matunzo. Na kingine ambacho amekisema Tanasha, anasema Diamond anafahamu wapi kwa kumpata. Kwa hiyo in case anamhitaji mtoto wake ama anahitaji kumuona Tanasha, basi anaelewa ni wapi ambapo pengine wanaweza kukutana na wakaweza kuweka mambo yao sawa. Lakini so far anasema kwamba anajaribu kupambana na muziki wake kwa sababu ndo kitu pekee ambacho kitamsaidia yeye kuweza kusukuma maisha yake, lakini vile vile kumlea mtoto wake Naseeb Junior. Na ameongea vingine vingi sana, ikiwa ni pamoja na kama kuna uwezekano wa yeye kurudiana na Diamond. Anasema kwamba hicho kitu hakitakuja kutokea, na kwa kile kinachoonekana kwamba yeye sasa hivi amekubali, amekata tamaa na maisha yake yanaendelea, amesha move on, na anasema yuko single, not ready to mingle, yani hatafuti. Unajua kuna ile mtu yupo single alafu hahitaji mwanaume wa kuingia naye kwenye mahusiano. So ndo hali ambayo Tanasha yuko nayo kwa hivi sasa. Na ameongeza zaidi kwamba watu wengine ambao pengine wanamtafsiri vibaya kuonekana kwamba anamzungumzia vibaya Diamond ama analalamika sana, hapana. Amekuwa anaongea haya kwa sababu ni vitu ambavyo amekuwa anaulizwa, sio? Na yeye hawezi kushindwa kuongea ukweli. So amekuwa anajaribu kuwa honest, kuwa mtu ambaye anasema ukweli, na haya yote ambayo amekuwa akiongea anadai ni kutaka tu kueleza ukweli na sio kupotosha watu. Lakini mwisho wa siku anamaddress ama kumzungumzia Diamond kama mwanaume ambaye ataendelea kumheshimu kama baba mzazi wa mtoto wake, kwa sababu hata iweje Naseeb Junior ataendelea kumtambua Diamond kama baba, au vipi? Na hiyo bondi ambayo ipo baina yao haiwezi kuvunjwa hivi vikirahisi, kwa sababu tayari wana mtoto na vitu vingine. So kwa namna yoyote ile Diamond hawezi kumwepuka Tanasha, wala Tanasha hawezi kumwepuka Diamond. Na kingine anasema kwamba yeye sio mtu wa kuhifadhi kinyongo ama kuwa na vinyongo kwenye roho ama moyo na nini, na akiamua kusamehe huwa anasamehe. So in short, Yeye anasema yale yote ambayo yametokea ameyasamehe na maisha yake yanaendelea sasa hivi, anapambana mwenyewe kupambania mziki wake na vitu vingine vingi, na anaonekana ni mtu ambaye kwa mujibu anachokiongea yuko busy sana, so sometimes anakosa sana hata muda wa ku spend na mtoto wake na nini. Na ameelezea hicho kitu akisema kwamba sasa hivi ni kweli anamiss mwanae kwa sababu hapati muda mwingi na yeye, lakini kumisi huku kunatokana na yeye kuendelea kupambana kumtengenezea maisha ya mtoto wake, kwa sababu anasema anatamani kumwona mwanae akisoma shule nzuri, naye aje kuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Lakini vile vile ameulizwa kuhusiana na wapi anapata hela Tanasha, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba mziki umeshaanza kumlipa kutokana na kwamba kaanza hivi karibuni na so far hakuna uwezekano wa kusema ameingiza hela kubwa hiyo kutokana na muziki, au sio? Na anaeleza kwamba chanzo kikubwa ama vyanzo vikubwa vya mapato yake ni endorsements ama makampuni ambayo yamemuendorse kama balozi. Nafahamu anafanya kazi na Infinix, ametaja na makampuni mengine mengi ambayo amekuwa akifanya nayo kazi. Lakini unakumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na tetesi za Tanasha kwamba amenunua nyumba huko nchini Kenya, na hii ilikuwa ni kipindi tu ambacho ametoka Tanzania kurejea nchini Kenya, zikazuka hizo social media watu wakisema kwamba amenunua nyumba mpya na nini, na yeye ameweza kuliweka sawa hilo kupitia interviews hizi akisema kwamba bado hajanunua nyumba, lakini anafanya kazi na kampuni ambayo inaadili na masuala ya majengo na vitu vingine. So sasa hivi kuna nyumba yake ambayo ipo katika matengenezo, na anasema kwamba kwa makubaliano ambayo wameingia na hii kampuni inayodili na masuala haya ya majengo, mwaka 2021, kwa maana ya mwakani, pengine nyumba hii itakuwa imemalizika na yeye ataweza kukabidhiwa na kuanza kuishi. So sio kwamba amenunua nyumba bado, ila tu ni nyumba ambayo ameipata kutokana na makubaliano ambayo ameingia na hii kampuni ya majengo. Of course naamini atakuwa anafanya nayo kazi, kwa maana yeye kuwa kama ambassador ama balozi wa kuitangaza na vitu vingine, na mwisho wa siku yeye mwenyewe ananufaika kwa kupata nyumba yake mwenyewe. So anasema mwakani pengine nyumba yake itakuwa imekamilika na yeye ataweza kuhamia. Lakini vitu vingine vingi ambavyo ameviongea ni kuhusiana na kolabo zake ambazo anapanga kuzitoa mwaka huu, na ameitaja kolabo yake na Nandy kwamba itatoka hivi karibuni. Unafahamu nimekuwa nikisema siku zote natamani sana kuona Tanasha na Nandy wanafanya kazi, kwa sababu mimi naamini sana kwenye uwezo wa watu hawa wawili, kwa maana ya Tanasha pamoja na Nandy vile vile. So natamani kuona wakikutana nini ambacho kitatokea, mziki gani ambao utazalishwa wakati wao wenyewe wameamua kushirikiana, kwa maana ya kwamba wote kushiriki ndani ya wimbo mmoja. So anasema kwamba wimbo huu utatoka hivi karibuni, and of course naamini hata wewe utakuwa na hamu kubwa sana ya kusikia hiki ambacho kimefanyika humu ndani na wawili hawa. Lakini amewataja wasanii wengine, mmoja anatoka UK na kuna msanii kutoka nchini Nigeria ambaye hajataka kumsema, anasema kwamba ni msanii mkubwa na watu wanamfahamu sana. So wakati ukifika nadhani ataweza kuyaweka haya yote wazi. Na kitu kingine ambacho inawezekana ulikuwa una kitafsiri tofauti ni kuhusiana na kazi zote ambazo Tanasha amerekodi hapa Tanzania. Unajua, kwa picha ambayo imejengeka huku nje unaweza kadhani kwamba alikuwa pengine hagharamiki chochote kile, kwa sababu tayari alikuwa kwenye sehemu ambayo pale WCB wana uwezo wa kurekodi, wana studio na vitu vingine vingi sana. Lakini yeye anasema 99% ya kazi zake zote ambazo amezifanya ameingia mfukoni mwake, kwa maana yeye pamoja na management yake wakazilipia, au sio? So yeye hajaishi ama hajapata hiyo nafasi ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye pengine alikuwa anasaidiwa sana na Diamond kimuziki. Kwa mujibu alichokiongea, yeye ndo alikuwa anajilipia mwenyewe kazi zake, na hata wimbo wa Gere ambao wameshirikiana wote wawili wanasema kwamba walitoa 50 kwa 50. Diamond alilipa nusu na yeye mwenyewe alilipa nusu, na mwisho wa siku wakaweza kushirikiana na project hii ikafanyika. Na anasema kwamba yeye ndo amekuwa akipenda utaratibu huu kwa sababu hataki kuonekana kwamba ni mwanamke fulani ambaye pengine ameboteka sana, au sio? So as long as ni swala la biashara, basi hata yeye mwenyewe ataingia mfukoni na kuchangia, kwa sababu ni biashara yake, basi lazima naye agharamikie na sio kugharamikiwa kwa maana ya kulipiwa, au vipi? Lakini amezungumzia vile vile uzinduzi ambao uliuona kule nchini Kenya, na unakumbuka tulikuwekea story hapo. Anasema chochote kile ambacho ulikiona pale basi ni hela yake imetumika, yeye ndo aliandaa na management yake, au vipi? Lakini jambo la mwisho ambalo amelijibu Tanasha ni kuhusiana na ego ama kujisikia, sio?
Watu wengi wamekuwa wakitafsiri hilo na ndo wanasema pengine ndo kitu ambacho kimesababisha Diamond ajiweke mbali ama akae pembeni pengine hata kwenye malezi ya mtoto, kutokana na kwamba Tanasha anajisikia sana na vitu vingine. So anasema kwamba yeye sio kwamba anajisikia, ila ni namna ambayo amefundishwa na mama yake, kwa maana ya kwamba kupambana na kupata kitu cha kwake ili asinyanyasike. So anachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anapambana, anakuwa na hela zake mwenyewe ili hata kwenye masuala ya matumizi yasiweze kupangiwa, au vipi? So big shout out kwa Tanasha kwa spirit ambayo anayo, kama mtoto wa kike anapenda kuhangaika na vitu vingine, au vipi? Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.